Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Area. Ndio maana nilikupigia simu nikakwambia naomba nikutane na wewe. Na wewe ukaniambia utakuja hivi kwa Senior Dave, maana kuna ugomvi uko nayo na yeye.
Unamjua aje? Nataka uniambie chenye chako unasema.
Changu.
Sitaki mambo nyingi.
Ndio hiyo sasa nimekuja hapa babu. Unajua of late sijakuwa nikielewana na ule mkubwa wangu ule mwenye hivi karibuni hivi yani.
Of late ni kusema nini? Naam.
Najua pia si hivi karibuni sijakuwa nikielewana na mkubwa wangu ule mwenye ako juu ambaye anaitwa Gaddafi.
Si tulimaliza hiyo maneno ya Gaddafi?
Bado sikiza tu vile naileta babu. Alinipa kazi niende nikatafute na nikamchukue Bravo nimpelekee. Tukaunda hiyo mikakati, nikapea vijana wangu wengine kazi. Wakaenda huko kwa nini, wakapatana huko kwa msitu, sijui kukaendaje, Bravo akatoroka. Wawili wangu wakaumia hapo, wakaumizwa, wakakufa, wawili walikufa hapo. Kulikuwa kubaya yani. Sasa kwanza hiyo siku Gaddafi alikuja amekasirika hapo, amenipea punishment. Lakini sasa kitu inanipea wasiwasi. Kuna huu Ibrahimu, jamaa anaitwa Ibrahimu. Sijui imekuwaje. Sasa yeye ni gaidi mwenye anatambulika sana, anaaminika sana na Gaddafi. Hata zile shughuli Gaddafi alikuwa ananituma kwenda huku kwa bank kwa kuchukua hizo pesa zake na kuzipeleka. Hizo shughuli zote za maana. Imagine babu, sasa Ibrahim yule, Ibrahim mmoja yule. Sasa yeye ndiye anatambulika, mimi sasa nimekuwa hapo kama mtu wa mkono. Gaddafi juzi amekuja huku kwa shimo yetu huko, ile area yetu ya huko chini kwa msitu. Amenitesa na masinari wangu nilikuwa nimewaita tuende tutafute Bravo. Wakati sasa niliona kimeumana juu wale niliwapea kazi walishindwa. Gaddafi kumbe yeye alitoka huko pale alitoka akakuja hivi, mimi sijui. Amekasirika yake mbaya. Amenipiganisha chini, amenirushanisha huko, amenionyesha madharau mbele ya wadogo wangu. Hata sasa nakwambia wadogo wangu wamenidharau mbaya. Sina sauti.
Sasa ulikuwa unataka tufanye nini?
Sasa mimi nilikuwa nataka babu, mimi najua hakuna chenye naweza kushinda. Hii maneno ni mboga kwako. Mimi nilikuwa nataka unirudishe kwa ile status nilikuwa. Unirudishe kwa ile status nilikuwa, sauti yangu iweze kusikika. Wenzangu wasinidharau, pia mdosi wangu hapo. Nikuwe mimi ndio right man wake. Ananisikiza. Aache kusikiza Ibrahim. Na kwa sababu mimi najua, mimi nakutambua manzee.
Unajua Charles
Charles namtambua.
anapenda nini huyu mdosi wako? Anapenda nini?
Mdosi wangu unajua
Apenda kula nini?
hapo labda niende nikachunguze babu juu sija si mimi.
Sijakutuma ukachunguze, na kuchunguzia mimi mwenyewe.
Oh.
Sijashindwa na kujichunguzia.
Ya babu, mimi najua hiyo ni kazi rahisi kwako. Sasa babu, mimi nilikuwa nataka mdosi wangu aache kunichukia. Tusikilizane juu maanake mara ya mwisho.
Usiongee nyingi.
Sawa babu. Lakini natumaini na unaelewa chenye nataka.
Lete mguu lako hapa.
Gani mguu zote ama?
Kanyanga hapa. Wataka akakufanyie nini mdosi wako?
Nataka anisikize tuelewane. Vile tumekosana, hiyo kukosana iishe. Ni mimi peke yangu ananisikiza, asisikize Ibrahim. Maanake najua wewe ndio ulitengeneza Ibrahim. Taka pia mimi unitengeneze. Hata kama anasikilizana na mdosi, lakini
Ibrahimu alikuja, niliwaambia wakakataa.
Ibrahim nimemutengeneza akakuwa kitu ingine moto sana.
Ndio babu, ndo nakwambia dini nimeshangaa juzi nimemuona ameng'ara, amevaa suti.
Unaambiwa anaonekana.
Ibrahim sahii ndio mtu wa mkono wa nani, wa Gaddafi. Naenda kila mahali huku, ako kila mahali.
Sasa ako kamutu mnakaita Bravo, ati kalikuwa kamefanya nini?
Bravo alipotea huko kwa msitu huko. Gaddafi alipea kazi tumtafute. Juzi tumemtafuta bado. Tafuta, inafaa tumshike tumpeleke huko Kilifi kwa Gaddafi. Na ndo maana yake.
Waona hizo miguu zimeshikana hivyo?
Ndio babu.
Nimekupatia nguvu. Hiyo mguu ndipo utaenda uingie kwa Gaddafi nayo kwa ofisi.
Ndio babu.
Na ukinihitaji nitafika. Umeona ni mguu gani?
Wa kushoto.
Sawa. Nenda chukua nguo lako livalie na uje sasa tuongee chenye unataka tufanye.
Sawa. Niende kinyume nyume ama bado?
Nenda venye unataka.
Ah, sawa babu. Haya babu, ndo nikuje bado kinyume nyume ama vile nataka?
Kuja venye unataka.
Ah, nimekuja babu.
Nimekuambia uingie na mguu gani kwa ofisi ya Gaddafi.
Wa kushoto. Mguu wa kushoto hii ndaingia nayo huko, shaniambia. Babu, niketi chini ama nisimame?
Wapenda nini?
Wacha niketi. Unajua kusimama sana, nimesimama huko kwa ground. Napenda nikikuja nikae chini kwa babu.
Na unaongea mengi.
Acha ninyamaze basi babu.
Ni nani jana mlikuwa mnakosana hapo kwa kazi? Mlikuwa mnabishania maneno hapo, mnarushania maneno.
Kama vile
Naona vijana watatu mlikuwa mnakosana.
nimekuambia babu, madharau imekuwa mengi kazini. Tangu hiyo siku Gaddafi akuja anirushanishe huko kwa mchanga, anifanyishe madharau hapo.
Kunayo dawa ndakupatia, ukifika ndakueleza venye utafanya. Ukifika mahali, na sijakuambia kwa Ibrahim, nimekuambia kwa ofisi mahali mnaendanga kupangwa kazi. Sawa sawa?
Ndiyo babu.
Na uache ukiereere. Uko na ukiereere mwingi sana.
Hiyo ndio shida kubwa sana kwangu.
Sitaki kujua.
Sawa babu. Hiyo kiherehere naona inaleta shida.
Waona hii dawa?
Ndiyo babu.
Na zangu sio zile zinaambiangwa usipande gari. Nenda hata kale nguruwe. Sawa?
Sawa babu. Kwani huku kunanyesha vifuniko babu. Nguvu zimekuwa mingi babu, mimi hata nimeanza kuogopa. Ai.
Kuna huu mfupa ndakuambia venye utaenda kuutumia.
Sawa babu.
Sinanga masharti nyingi na namba yangu siwahi pea mtu. Ile siku utajaribu kupea mtu namba yangu, chenye utaona hautaamini, ama ujaribu tu, sikukatazi, nenda peana. Sawa sawa.
Na mtu akitaka usaidizi kutoka kwako babu?
Amka, pinduka, angalia nyuma. Ingiza mkono wako wa kulia, shika makende.
Ai, babu,
Na kuambia
itaamka tena.
Na kuambia shika makende mkono wako wa kulia.
Ah, sawa, nimeshika.
Hii ingine nipatie na nyuma.
Sawa. Huku leo masharti ni ngumu ngumu babu.
Sawa sawa. Na usiniambie kwa heri. Toka nenda.
Kama nimeshika makende babu.
Na kuambia toka na usitoe mkono, nenda katolee huko nje mahali kwa macho yangu sikuoni.
Kwa makende bado.
Na usiniambie kwa heri.
Na nishikilie tu huku.
Toka uende mkono ukiwa hapo.
Sawa sawa.
Ngai mana Mulungu kamuchinda Ngai na wega Mulungu Ngai na lela wacha. Lazima nionane na Gaddafi macho kwa macho. Hawezi kuwa ananitumia vibaya hivyo. Sahii nimeamua kama ni kumalizana na mtu namalizana na yeye, kama huyu kijana alikuwa anaitwa Senior Dave. Nimemkosanisha na watu. Lakini ni sawa, yeye ndio alinikosea. Alinikosea, nilijaribu kumuuliza, kumweleza, akajifanya mjanja sana. Nilijaribu kujifanya, akajifanya mjanja. Nafurahianga sana vitu zingine kwa sababu, lakini kukosa kujua mtu tunaniambia ati nini nini nini, unaniambia nini, unasema nini? Hiyo ni kuniambia nini? Unaniambia unajaribu kusema nini? Hai, nguvu ni kitu mzuri sana. Oi, sijui nini Ibrahim sijui Chelsea. Woo, woo, woo. Nani? Nini? Nani nini? Hai. Chuma, chuma, chuma moto. Kuna vitu sio za kuchezea. Ulijaribu hivi ukajikosea sana, hata sikuwa nafikiria hivyo, lakini wakati ulinipiga ha? Hili ndio nimekuachia hapa Hapa hapa, hata ukuwe nani, hata ukuwe nani, hauwezi iona. Utaiona ukiwa umeambiwa hivyo na nani. Ukiona ujue mimi sio Mavingumu. Ukiona ujue mimi sio Mavingumu. Mali nilipitishia Charles. Ukiona utajua mimi sio Mavingumu. Ukiona ujue mimi sio Mavingumu. Nilisema mkakataa kunisikia mpaka mnachemsha maji mnichome. Hauwezi kaa na imani, hautakaa na imani. Ukitoka wapi? Imani, ukae na imani. Nani? Mimi? Wewe? Ngai mwana Mulungu kamuchinda Ngai nawe ka Mulungu Ngai nalela wacha. Kuja kuja kulinda katana wangaranga yangu yangu lengu nambo. Nini? Hai. Nini? Huku nafanya vile nataka. Kwani mlienda wapi? Nimewafukuza mpaka mkaenda mbali sana. Sababu ya kucheza na vitu zingine hamjui. Niliwaambia nitakuwa nakuja mahali vile nataka na masaa yenye nataka na dakika zenye nataka. Raha ninayo sana. Ninayo furaha sana. Nini? Nani? Huku nitakuwa nakuja kama kitambo sasa. Venye nilikuwa nakuja. Nini? Anasema nini? Nani? Wapi? Saa ngapi? Ati mnajaribu hapa kukuja. Toa nguo. Toa suruali. Hiyo ni nini iko kwa mfuko? Toa suruali, toa nini? Hiyo ni nini iko kwa mfuko? Ati suruali, toa nini? Toa shati, toa pupu. Lakini ulinikosea. Lakini sio mimi ulikosea, wewe ndio ulijikosea. Hapa Hapa. Ukanigonga, ukanichapa, Ukajitafutia shida nyingi sana. Lakini na wewe, sababu ulikuwa unaona ni kama sijui, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Wewe ulikuwa unaanza kujifanya na yeye, nilibeba hata yeye. Na saa hii hautakaa bila message, nitakuwa nakupatia kila saa na kila wakati, kila saa na kila wakati, nakuwa nakupatia kila saa na kila wakati. Kama ni message, nakupatia huku, ndamalizana na kwenyewe, kwa sababu ulijifanya mjuaji. Kila saa, kila wakati. Wacha nigonge moja. Wacha nitwange moja. Moja, mbili, tatu. Kunywa hapo. Na hii siondoi. Ndio ukuje kujua na kuachia hapo, ndio ujue nimeanza kukuchokoza. Nimeenda zangu.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where